Kwa jina naitwa Joseph James Mahila, ni mkuu wa maabara ya Metrology, Shirika la Viwango Tanzania TBS. Maabara ya Metrology yani ugezi ilianza mwaka 1982 ikiwa na malengo makuu matatu. Lengo la kwanza ni mtunzaji mkuu wa vipimo vya taifa. Lengo la pili ni kutoa unasabishaji wa vipimo kwa nchi yetu ya Tanzania, na lengo la tatu ni kufanya ugezi wa vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika katika viwanda, maabara mbalimbali za utafiti, ujenzi, mahospitali na maeneo mengine ambayo yanahitaji vipimo. Metrology yani ugezi imegawanyika katika nyanza. Ya kwanza ni vipimo vya kisayansi yani scientific metrology. Hii ni eneo ambayo wanajishughulisha na utafiti mbalimbali na uendelezaji wa vifaa vya upimaji. Yaani vifaa vya upimaji vinafanyiwa utafiti, vinaendelezwa na kutengenezwa. Kwa hiyo hiyo scientific metrology jukumu lake mojawapo ni hilo. Halafu vile vile linatoa njia nyingine mpya za upimaji kama kuna njia nyingine zimegundulika. Kwa hiyo eneo hili ndio linashughulika na mambo hayo. Eneo la pili ni vipimo vya viwandani kwa ajili ya kudhibiti ubora, na hili la viwandani pamoja na scientific ndio ziko chini ya Shirika la Viwango Tanzania. Sisi ndio tunafanya kwa ajili ya kudhibiti ubora kwenye vipimo mbalimbali ambavyo vinatumika katika viwanda, hospitali na sehemu zinginezo. Eneo la tatu ni eneo la vipimo vya kisheria. Hii inajishughulisha na vipimo vyote vinavyohusika moja kwa moja kwenye biashara. Mfano, unapimiwa halafu unatoa fedha yako kununua. Kwa mfano, unavyokwenda kwenye bucha unanunua nyama kilo moja. Kwa hiyo kipimo kile ni cha kisheria na vipimo vyote ambavyo vinahusikana na biashara na ni vya kisheria viko chini ya Wakala wa Vipimo Tanzania WMA. Kwa hiyo ni ndo nyanza tatu kuu za metrology, scientific na industrial ziko TBS, na hiyo ya legal ambayo ni ya kisheria iko chini ya Wakala wa Vipimo. Shirika la Viwango Tanzania lilipata ithibati mwaka 2006 katika upimaji wa tungamo, hali joto, masafa na marefu, urefu pamoja na ujazo mdogo kutoka kwenye taasisi ya kimataifa inaitwa SANAS Afrika Kusini. Na hii taasisi ya kimataifa ya ithibati kutoka Afrika Kusini ndio ilipatia Shirika la Viwango TBS kuwa linatoa vipimo ambavyo vyenye hali ya juu ya ubora na vinavyoaminika. Mtu yeyote akija akipima kifaa chake kwenye maabara yetu ya metrology inakuwa inapokelewa sehemu yoyote kwamba ni kipimo ambacho ni sahihi, kwa sababu tumeshapata ithibati ya upimaji katika maeneo